Wiki mbili, wiki moja ikiisha ya pili anatakiwa kwenda kuongezewa damu. Mimi mwenyewe nimeenda kutoa damu kwa ajili ya kumwongezea watoto wajukuu. Imefika wakati akienda hospitali haruhusiwi tena kuongezewa damu mpaka apate mtu wa kwenda kumwongezea, wa kwenda kumtolea damu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, Mungu amemuona.
Hebu leta kile kitabu changu pale, fanya haraka, leta kitabu changu pale.
Mungu ashukuriwe sana, ashukuriwe mtumishi wa Mungu. Mungu akuweke duniani miaka mingi, uendelee kuhudumia watu wa Mungu.
Angalia hichi kitabu hapa.
Amina.
Ndio nimefunga ukurasa wa kuishiwa damu. Sema kesho.
Juzi.
Juzi juma ngapi?
Juzi ilikuwa Alhamisi.
Ilikuwa Alhamisi. Mbona sikia vitu vinatembea mpaka vinakuchoma? Vinakuchoma choma.
Ndio.
Unajua ni nini?
Sijajua, mtumishi.
Jana yake uliota ndoto ya aina gani?
Kuna ndoto nimeota ila kama nasahau kidogo, ila kuna ndoto niliota.
Mbaya.
Ndio.
Sogea. Hautachezewa tena. Hautachezewa? Hautachezewa tena.
Amina mtumishi.
Umeelewa?
Amina.
Watoto wako wako wapi?
Mtoto mmoja yuko Dar es Salaam.
Anafanya nini?
Ameolewa. Mume amemwacha akiwa na miezi 5 mzazi.
Mume wako yuko wapi?
Yuko nyumbani, yuko Momela, anafanya biashara.
Anafanya biashara.
Ndio.
Ameachwa akiwa mzazi
Miezi 5.
Miezi 5. Dar es Salaam.
Ndio.
Kuna mtu anacheza na wewe, mrefu, mweusi, nywele kidogo. Sawa eh?
Ndio.
Na amecheza na wewe kwa muda mrefu tangia 2008.
Ndio mtumishi, ndio.
Umeelewa? Kuna vitu vingi amevifanya akavizuia kwako na akapanga mpaka muachane.
Ndio. Ndio, ni kweli.
Mufanyaje? Muachane na mumeo.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Na mtakavyoachana na mumeo ndivyo na uzao wako utakavyokuwa nao unaachana.
Ndio.
Hivyo kwa agano ni la aina moja la wewe kutokukaa kwenye ndoa na uzao wako kutokukaa kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Naelewa vizuri?
Ndio mtumishi.
Sasa naruhusu anguko lake.
Amina.
Naruhusu anguko lake saa hii.
Amina, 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 amina.
Naruhusu anguko lake saa hii.
Amina.
Na haitafika kesho Jumapili, haitafika saa 12 kabla hujasikia mtoto wako amerudiwa na mume wake.
Amina. Amen. Asante.
Kweli ninyi mliotegesha madhabahu zenu ndani ya hii familia, kuanzia sasa na uangushia mawe ya moto, na uangushia mawe ya moto, na naruhusu anguko lenu, naruhusu anguko la giza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia dakika hii naachilia neno la Mika 5:12 kukatilia mbali agano hilo. Naachilia Waebrania 12 mstari wa 24, ufunuo ambao naendana, lakini kuna ruksa ambayo haijatolewa. Elewa?
Amen.
Kuna ruksa ambayo haijafanyaje?
Natolewa.
Haijatolewa. Unajua kuna vitu ambavyo wanakushauriki huyu vinakuja kuwa hivyo hivyo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli,
Unajua hilo? Anakwambia hii itakuwa hivi, unakuwa mbishi, inakuja kuwa tena. Naongea uongo?
ni kweli kabisa.
Nyota njema inaonekana asubuhi. Lakini iko hivi, ndio maana huwa nawaambia jifunze kutembea na anayeona. Anayefanyaje? Anayeona. Kwa sababu Biblia inasema kipofu awezaje kumwongoza kipofu mwenzake? Wote watatumbukia shimoni. Huyu alipoingia katika familia hii kulikuwa kuna moto mkubwa sana wa maendeleo, lakini ulizuiliwa kwa sababu walijulikana kwamba wanapokuja kuwa kitu kimoja inakuja kuleta anguko kubwa la ulimwengu mwingine na misingi iliyokuwa imewekwa. Naelewa vizuri eh? Sasa hivi naomba mafuta. Sasa hivi hapa nataka nifungue geti niweke ruksa maalum. Na kwako naweka ruksa.